Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, lau anna rajula kutila fi sabilillah, laiti kama mtu atauliwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtu atauliwa katika kwenda kupigania jihadi, thumma uhya, kisha mtu huyu akapewa uhai, thumma kutila, kisha mtu huyu akauliwa tena, thumma uhya, kisha mtu huyu akapewa uhai mwingine, thumma kutila, kisha akauliwa tena, wa alaihi dainu, na mtu huyu akawa ana deni, ma dakhala aljanna, mtu huyu hatoingia katika pepo, hata yukdha anhu dainu, mpaka mtu huyu awe atalipiwa deni lake hilo. Ndugu zangu katika imani, hakuna uwezekano wa mwanadamu kufa akafufuliwa akafa akafufuliwa namna hiyo, lakini hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akionyesha uzito wa deni, akizungumzia mtu ambaye atakwenda kupigana jihadi, na mtu anayepigana jihadi kawaida akifa anakufa hali ya kuwa ni shahidi, anaenda zake peponi. Sasa Mtume anasema mtu ambaye atakwenda kupigana katika vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtu huyu akafufuliwa tena, kisha akauliwa tena, kisha akafufuliwa tena, kisha akauliwa tena, kisha akafufuliwa tena, mtu huyu hatoingia katika pepo. Kama ana deni huku nyuma ameliacha, ni mpaka awe amelilipa au amelipiwa. Ndugu zangu, tuhakikishe ya kwamba hatuondoki hapa duniani isipokuwa tumelipa madeni yetu. Na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tuhakikishe kama wana madeni tunawalipia madeni yao. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa tumelipa au tumelipiwa madeni yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.